Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM. Ikiwa ni wiki mpya, wiki ambayo Bwana ameifanya, ametulinda. Tulianza mwaka ni juzi tulikuwa tunasema Happy New Year. Ndio hiyo basi, mwaka umeanza kusonga, mwezi wa kwanza ndio unasonga, na tunashukuru Mungu kwamba it is not by might, it is not by strength, ni Mungu tu ambaye ametuwezesha. Kwa hiyo basi ni wiki nyingine, nasema Happy New Week. Naam, nilikuwa nafikiria tulimalizia msururu ambao tulikuwa nao wakati uliopita, lakini nikawa nahisi tu Mungu akiweka kitu kingine ndani mwangu kuweza kufunza na kuweza kusemezana nasi. Unajua wakati mwingine nikujuze hivi, let me confess before you kwamba wakati mwingine huwa na hubiri ama nahimiza pale, alafu naenda nakaa chini naanza kuzijisikiza. Many a times wakati na drive na kuja kazini huwa napenda kujisikiza tu. Naweka ile ambayo labda nimeweka kwa YouTube naanza kusikiza, ama ile ambayo nimerecord naanza kujisikiza. Many times, many times nasikianga ni kama najipreachia, mpaka at times najiuliza, Mungu, ujumbe huu ulinipa mimi ama ulikuwa ni wasikilizaji? Because at times Mungu anaweza nipa ujumbe unakuwa ni wa kwangu, si wasikilizaji, si wa kila mmoja. Lakini nikawa naongea na mchungaji fulani, namuuliza, sometimes najiuliza, akasema hapana, many a times it ministers to you first ndio iweze kuhudumia watu wengine. Kwa hivyo si wa kwako tu, ni wetu sote. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, wakati mwingine nikujuze kwamba ni vizuri. Kwa hivyo napoendelea pale najihudumia hata mimi. Kwa hivyo useme kwamba Victor, you are so perfect. I'm not perfect. I'm not perfect. God is. Mungu ndio basi mkamilifu. Mimi bado sijafika. Na hivyo basi ni ombi langu kwamba Mungu anisaidie, aniwezeshe katika kila kitu. Maana maandiko yanasema kwamba naweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Anyway, tumekuwa jana tulikawa, not jana, Friday tukawa tunaangazia tukisemezana kuhusiana na Mungu ambaye basi anakurejeshea inheritance yako, anakurejeshea urithi wako. Watu ambao walikuwa wamepoteza urithi wao, umetolewa katika, ukifika mahali babako ni tajiri, alafu umetolewa pale, umeitwa jina mwingine ambaye si baba yako, pale ambapo majina amechenjiwa. Unajua mtu mmoja alisema, sasa hivi mimi ni Mluya ama mimi ni Mjaluo ama mimi ni Mkamba, kwa sababu nilipozaliwa nilizaliwa miongoni mwa Wakamba na wazazi wangu wakaniambia hao ni Wakamba, so mimi ni Mkamba pia. Lakini kama ningezaliwa the same same mimi ningezaliwa kule Uganda ama nizaliwe kule Nyanza, niambiwe mimi ni Mjaluo, bado ningekuwa Mjaluo kwa sababu nimeambiwa na nimeamini. So hakuna sura. Saizi ukiniangalia sina sura kusema hii sura ni ya Mluya, hii sura ni ya Mkikuyu, hii ni vile tu Mungu alituumba. Ningeishi tu pia kwa Masai, ningekaa tu kama Masai kabisa, ningevaa kama hao, ningeishi kwa Turkana vivyo hivyo. Kwa hivyo ni vile ambavyo uliambiwa. Kwa hivyo tunapoangalia pale ni kwamba iwapo ungechenjiwa urithi wako uko kwa Wadigo kule Coast, alafu mtu akuchange wakati wa kuzaliwa, kama vile tulipata kisa kimoja hapo jana, akupeleke wapi? Akupeleke Kisii. Utapata kwamba urithi wako uko kule, lakini unaishi Kisii, itabidi uishi kule kama mtumwa, na saizi urithi wako uko kule pande mwingine. Kwa hivyo utapata kwamba kuna watu wengi ambao urithi wao ulibadilishwa. Na ndiposa basi nikawa jana ni Friday tukawa naongea tukiomba kwa pamoja, tukaomba kwamba Mungu anarejesha urithi wako. Mungu anakurejesha kwa urithi wako kwa jina la Yesu Kristo. Wengine walitoka kwa ndoa zao, wengine walitoka katika familia zao kwa sababu ya hasira, wengine wakaacha kampuni ambazo ilikuwa wafike mahali wa manage, wakuwe managers, hapo ndio urithi wao upo, wakatoroka kwa sababu ya kukasirishwa na mtu fulani. Hivyo tu, na hujui kile Mungu anakupangia. Kwa hivyo, naam, hawa tunaongea juu yake ambao ni wana wa Israeli, walitoka kwa sababu ya njaa, wakaenda kule na wakajua wameomoka, wamesaidika, lakini Mungu aliwarejesha kwa urithi wao. Naam. Kwa hivyo tunapozidi pale kwa pamoja, tulijifunza jana, nataka tupate kuendeleza zaidi hii leo katika kitabu hapa pale tulisoma tu jana Isaya sura 14 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tuendeleze zaidi pale ambapo tulikuwa tumefikia. Kama ulikosa ujumbe huo, make sure umerudi pale kwenye YouTube tu hapa. Ukitafuta tu Victor, hii ni channel inaitwa Victor Mandala. Kwa hivyo ukitafuta tu Victor Mandala Himizo utapata moja kwa moja pale, na uende utafute ujumbe ambao ni previous Himizo, utapata zile jumbe za Himizo zimeandikwa pale vizuri Himizo. Kwa hivyo ukipata the previous Himizo ambayo basi tulifanya on Friday, hiyo basi ndio hapo ndio tuliendeleza. Lakini msururu huu tumekuwa tukiongea kuhusu baraka ambazo Mungu anazo kwa ajili yetu kuanzia tarehe mosi ya mwaka huu. Kwa hivyo basi unaweza anzia tu pale ufuate mtiririko huo, itakufaidi zaidi. Na ili usiachwe nje, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako Copy the link and share, niweke comment yako hapo chini, then click notification bell iko pale. Na mambo matatu tu makuu, kabla usiposhika kile chochote, hakikisha kwamba umeclick neno subscribe. In case uambie sign in, then sign in na Gmail account yako. Then jambo la tatu, hakikisha kwamba umeclick notification bell iko hapo kando. Then kwa wakati wako unaweza ka comment yako hapa chini na copy the link and share, itakuwa vema zaidi. Naam. Na kwa wale ambao wangependa kusemezana nami, wasema Victor, ningependa tuombe kwa pamoja, una swali au maoni ungependa kuyatoa, na zaidi ama ungependa kuwa baraka kwa huduma hii, feel free kutumia nambari yangu ya simu. Unaweza semezana nami pale kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Unaweza semezana nami kupitia kwa 0722 24 39 49. God bless you unapozidi pale kwa pamoja. Kwa Waswahili tunasema 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu tuenende pale kwa pamoja katika kitabu cha Isaya sura yake ikiwa ni ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema vipi? Mwenyezi Mungu atawahurumia tena watu wa Yakobo, atawateua tena Waisraeli, atawarudisha katika nchi yao wenyewe, na wageni watakuja na kukaa pamoja na watu wa Yakobo. Watu wa mataifa, mstari wa pili, watu wa mataifa watawasaidia Waisraeli kurudi katika nchi waliopewa na Mwenyezi Mungu, na hapo watawatumikia Waisraeli kama watumwa. Wale waliowateka sasa watatekwa na Waisraeli na watawatawala wale walio wadhulumu. Mwenyezi Mungu, nasema asante mara tena kwa ajili ya neno hili. Naomba kwamba Bwana nisaidie, niwezeshe, nitumie upendavyo. Mie ni chombo tu Bwana, nena kunipitia kwa kwetu sote, kwangu na kwa wasikilizaji wote, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Najiachilia kwako na punguzi ili kuongezeka unapojitukuza ndani mwetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Naam, katika kifungu hiki tupata kutambua kwamba ni wakati, of course nikuelezea hapo jana, ni wakati wana wa Israeli walikuwa wametoroka kwa nchi yao wakienda kwa sababu ya kiangazi kilichokuwa kule, wakaenda kule Misri ili wakapata kupata chakula kule, na baada ya kupata chakula kule wakapata mambo ikawa sawa. Ikafika wakati ambapo Mungu anasema kwamba maana ilifika wakati ambapo yule aliyewaita kule mtoto wao aliaga dunia, na wakaendelea kuzaana, wakaendelea kuwa kule, na mwishowe wakafanywa slaves, wakakuwa basi hao ni maslaves, watumwa katika nchi hiyo. Na ikafika wakati Mungu akasema atawaokoa baada ya miaka fulani, na Mungu akawaokoa. Na Mungu anapowaokoa alikuwa anapeleka katika nchi ya ahadi, wakidhani kwamba ni pahali papya na kadhalika. Maana kwa wengine, I believe nearly all of them, kwa wote nafikiria hakuna aliyetoka katika nchi hiyo aliyokuwa akirudi. Maana wakirudi after 70 years, I don't know, maybe naam, sidhani, lakini maybe kulikuwa, lakini not kama walikuwa ni very few ama basi walikuwa wanarudi katika nchi ambayo walitoka, lakini wengi wao walikuwa wanarudishwa kwa nchi ambayo baba zao na babu zao walitoka. Maana walipotoka kule hawa wako wamezaliwa, ndio naamini. Lakini basi unapoangalia pale ni kwamba walipokuwa wakirudi kule walikuwa wanarudi kwa nchi yao. Hawa walijua ni nchi mpya, lakini ilikuwa ni nchi yao. Na ndiposa basi nikawa nasema jana kwamba God is restoring us to our original inheritance, to our inheritance in short. Na napoangalia pale ni kwamba nikawa nahisi kwamba maana kama walikuwa katika hii nchi na walikuwa na kiangazi, sasa hivi kuna watu wengine wanamiliki kule, kumaanisha kwamba kuna uwezekano maybe kwa sababu maybe ni kiangazi tu, maybe what caused them not kuwa hiyo nchi kutokuwa na maziwa na asali wakati walikuwa mwanzo, ndio saa hii imechange. The same same land ambao walikuwa wakipata kuumia, hiyo hiyo ndio shamba wanaenda wanapokea baraka zao. Yani what happened, what changed? Maana ni nchi hiyo hiyo tu walitoroka ikiwa na kiangazi, mambo yamekuwa mabaya. Nini imebadilika sasa hivi iko na asali na maziwa, yani iko na utele? What happened? Is there anything they are not doing right? Ama ni Mungu tu? Kwa hivyo napoangalia pale najiuliza tu maswali, lakini nchi ambayo walikuwa wanarudishwa, maybe there are opportunities in that country, maybe they were supposed to kuwa walikulima, maybe there are things they needed to do, but wakaregarega, they lost those opportunities. Ndipo ikabidi waende wakae watumwa kwanza, ndio warudishwe kwa nchi kama imeshakuwa sawa. Na ndipo Mungu akasema kwamba hata watoa wale wako pale kwa haraka, ni polepole. The more wanawatoa, the more wanasonga, the more anawatoa katika hiyo nchi. Kwa hivyo nikawa naangalia kwamba maybe there are some lost hope, maana ni shamba ambalo lilikuwa ni lao, sasa ndio wanarudi.
ikiwa ni kama shamba mpya, ni kama eneo jipya. Na nikawa nahisi hivi, kuna watu ambao mwaka huu, leave alone just God restoring, lakini kuna those opportunities ambazo mwenyewe unajua katika siku zilizopita ulitupa mbao, ulipoteza the lost opportunities. Now, maana walikuwa kule, sasa ndio wanarejeshwa pale. Na hisi ndani mwangu kwamba kuna mtu ulifika mahali mtu akakuja kuchumbia, ndugu akakuja, ndugu mzuri tu, akakuja pale, amejikwatua, amejipanga vilivyo, akakuja labda alirihas, akarihas vile atakurushia mistari. Then alipokurushia mistari, ayo ukamwangalia kuanzia kwa kiatu, ukamwangalia mpaka kwa kichwa, ukaona huyu tunapelekana na yeye wapi? Wewe tunaenda na wewe wapi? Yaani ukiangalia unaona huyu ni maskini wa yae, kama kujilisha mwenyewe peke yake imekuwa ni shida. Sasa mimi akinioa. So ukakataa kwa sababu ya kile ambacho uliona. Licha ya kwamba ulihisi conviction ndani mwako kwamba he is the one, lakini ukakataa kwa sababu ya kile ambacho unaona, the package that you are seeing. Unaona mtu maskini, unaona mtu anakaa mashida shida, unasema hapa hapana, mimi nataka mtu tajiri. So umekaa baada ya kupoteza hiyo opportunity, ukakaa ungoje huyu tajiri aje. Wenye wanakuja tu ni wa mchezo wa mzaha, wale ambao wameoa na wako kwa ndoa zao na wanakuja kuchezea. Lakini ulikataa, yule alikuwa genuine kwako. Na sasa hivi ukiangalia unaona amerudi akafaulu. Maana unajua sometimes unaweza ukanijudge na vile ambavyo unaniona leo, hujui kesho yangu. Kwa hivyo ameenda akafaulu, akapata mke aliyemkubali akamoa. Sasa hivi amejenga kwake na ana gari lake, yani amesettle, ako sawa. Wewe ambao ulimkataa ukimwangalia na admire, but hauna chance ya kurudi kwake tena, maana ashaoa na wewe ni mlokole uko kanisani, unajiuliza, God, why did I make a mistake? Naongea na watu ambao ulifanya mistakes za aina hizo, ulipoteza opportunities like that. Hivyo tu. Naongea na mtu ambaye ulifika mahali kwa sababu umesomea taaluma fulani, unajua kwamba mimi ni engineer, unajua kwamba mimi ni daktari, unajua kwamba mimi nimesomea, mimi ni mtangazaji. Unasema mimi ni lawyer, mimi ni learned friend bwana, mimi ni learned friend, kwa class ile ingine. Mimi unajua nisoma miaka mingapi? Kwa hivyo uko pale unajua kwamba yes, ulikuwa unajua kwamba mimi na vyeti, I have my PhD, I have my degree, I have my masters, I have my whatever, I have my diploma, whichever that you have. Unajifeel. Kakazi kakatokea kwa kampuni fulani ambayo ni kampuni ambayo iko na potential ya kukuajiri. Ukakataa. Kwa hivyo unasema, hiyo mimi sikusomea hiyo. Mimi sikusomea hiyo kazi bwana. Hiyo kazi itaniharibia CV. Mimi nimesomea kazi kubwa kubwa bwana, si hizi ndogo. Kwa hivyo ukakataa kwenda hiyo kazi. La ajabu ni kwamba yule aliyeenda kumbe alikuwa na degree kama wewe. Alikuwa na degree kama mwenye alikubali kwenda, akajirudisha chini akaenda, alikuwa na degree kama wewe. Na la ajabu ni alipokuwa akifanya hiyo kazi, kazi labda ya usafi, hivyo hivyo, alipokuwa akifanya hiyo kazi akasikia kuna opportunity na akauliza, akasema, mimi nilisomea, akapeleka makaratasi yake. Do you know, hata hawakuita watu interview wakuja wafanye. Walipoona kumbe mwenye anakaa qualify ni mmoja wetu, tumemuona, tumempima, tunamjua. Akasema mambo ya kufanya interview za watu wote wachana nayo. Wakaahirisha hiyo, wakasema wacha huyu tumpatie probation ya 3 months tuone vile ana perform. Naye alipopewa, ali overperform, akachapa kazi kuchapa. Alipochapa hivyo ndiye alipata kazi. Wewe bado uko pale nyumbani unajiuliza nilifanya nini? Why? Mungu mbona hukunionyesha? Lakini nawe pia kiburi cha kwako unajisikia, unaangalia unasema I'm a degree holder, I'm a master's, PhD na kadhalika. Mimi So kwa sababu ya kujifeel, you lost an opportunity. Umekaa miaka nyingi ukitafuta the same opportunity, it has never surfaced. Haijawahi kuja. Naongea na watu, naweza nikatoa mifano mingi tu ya watu ambao wamepoteza opportunities zao. Ulifika mahali ukaambiwa ufanye kitu ukidhani kwamba huyu ananitumia vibaya. Kwenye Biblia unakumbuka wale talanta 5, talanta kadhaa, kumbe hakujua kwamba kila ambacho zile pesa ambazo anasave na kutengeneza faida angebakishiwa. Nikawa nafikiria tu mtu ambaye anaweza kafika mahali labda nifike mahali hapa kazini niambie vijana hapa wale wako pale, niwaambie nataka tuende tufanye kazi wapi, twende, kuna nini, gari imeanguka hapa nje, nataka tuokote, na ni gari yetu ilikuwa inaleta chakula hapa, kwa hivyo imeanguka, God forbid isifanyike, ni gari yetu ya kampuni imeanguka hapa, imemwaga unga, umemwagika, kwa hivyo nataka twende mnisaidie tuzoe hiyo unga, tuzoe ile ni safi, wachana ile chafu. Alafu tuende nao, na kuwe na mmoja hapa kona roho chafu anasema mimi sikuajiriwa kufanya hii kazi ya unga mimi. Alafu aende na akizoa hiyo unga azoe tu vibaya vibaya, akiweka mawe na nini, yani anaona amekasirika.
Azoe na asizoe unga nyingi, azoe kidogo, na amekaeka pamoja na mawe. Alafu napoenda pale wameshamaliza shughuli zao, niwaambie ehe, nasema hivi, hiyo unga ambayo mmezoa, mmeokota, mmetoa chini, ama hiyo whatever, hiyo ni unga ngano mmetoa pale chini, hiyo kila mmoja ile ambaye ametoa ajibariki. Hiyo ndio Christmas ama hiyo ndio New Year tunawapatia, ajipatie. How will you feel? Wewe ambao ulikuwa unafanya vitu kiroho chafu, ukaweka ndani mawe, ukaacha tu chafu ndani, ukachukua kidogo, hukuchukua nyingi kama wengine. How will you feel? Ndipo sasa wanasema in everything you do, do it as if you're doing it unto God. Kwa hivyo ulipoteza opportunity ambapo ungechukulia unga mzuri, ungepelekea familia yako angejienjoy, lakini umeongeza uchafu. So what will you do? Either unaweza kuokota mawe kama itawezekana, la sivyo. Na ulikuwa umefanya kiroho chafu. Na ndipo sasa nasema kwamba ni wengi ambao unaongea juu yao asubuhi ya leo mlipoteza opportunity fulani. Wakati tunapoongea hivyo unakumbuka an opportunity that you lost. Na nimekuja kuambia hivi kwamba God is not just restoring your inheritance. Pia anarejesha hizo opportunities. God is restoring the lost opportunities in your life. Zile opportunities unapata kwamba nyingine inakuja afresh. Usipoteze nyingine tena. Mungu akusaidie that you may be sensitive spiritually. Ukapate kuelewa huyu ni Mungu ananielekeza hapa. Ukapate kujua kwamba hii ishara ni Mungu yu pamoja nami. Ni Mungu ananiambia kwamba nichukue hii hatua. Ni Mungu ananielekeza. Kuna mtu ilikuwa ufungue biashara ukaanza kusema biashara ya nyanya, biashara mimi hapa nimepita hiyo kiwango. Ukaanza kuongea vibaya ukiona kwamba you are above that. Na hivyo ndio ulipoteza opportunity. May Jehovah Lord this year, this day, this weekend, this month, may he restore the lost opportunities. Wewe ambao umekaa mpaka unajiuliza utaiolewa kweli, Mungu anakurejeshea nafasi nyingine, anakupa nafasi nyingine tena kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambao ulifika mahali ukakataa, ukasema mimi, ukaongea vibaya, hutaki mtoto, watoto nisumbua, hutaki kubeba mimba na kadhalika. Alafu sasa hivi umeolewa, ndio huyo mimba hupati, unajiuliza nini? Ulipoteza opportunity wakati uliongea maneno na ukaharibu chance yako. Mwingine labda unasema kwamba sipati mtoto, unajua kwamba umeavya mimba tatu. Naongea nao unanisikia, umeavya mimba tatu wakati ulikuwa kijana, na ya mwisho ilikuwa mbaya zaidi, karibu age dunia, na hapo ndipo aliharibu tumbo yako ya uzazi, na unajua kabisa, lakini Mungu anakurejesha tena. I've heard of a lady ambaye alikuwa ameenda akawa na kansa, wakatoa uterus, wakatoa tumbo la uzazi, wakatoa, lakini baadaye akapata mimba. Alishika mimba na wapi? Maana tumbo alipo, mtoto alikaa wapi? Na baada ya miezi 9 akazaa normally vizuri. Hey, what happened? It is God. Huyo Mungu aliyemrejeshea huyu mama akupe urejesho nawe. Unapofika mahali unamkiri, unasema kwamba kama ni pahali mwenyewe unajua ulichemsha, uliharibu, ni wakati tumrudie Mungu, tumwambie Bwana tusamehe. Na anapotusamehe ili arejeshe hizo opportunities, aturejelee tena, tuokoke, tumkiri Kristo, tumrudie Kristo, itakuwa vema ili hizo lost opportunities zikapate kurejea tena. Kwa ajili ya muda na hisi tu tuweze kuomba kwa pamoja. Yule ambaye uko pale, ili tupate kusemezana zaidi kama taendelea ni sawa, lakini yule ambaye uko pale ungependa kuokoka, wasema kwamba Victor, mimi natamani mkurudie Kristo, nilikuwa nimeokoka nikarudi nyuma, nikaona Mungu amenikataa kwa sababu kuna vitu nilipoteza maishani, nimegundua kwamba kumbe ni mimi, naomba Mungu anisamehe, nikakataa wokovu. Yule ambaye unatamani kuokoka, yule ambaye ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ningependa sote kwa pamoja turudie ombi hili. Kwa hivyo uko pale, rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa mambo ni mapya. Naomba Yesu unisamehe, ulinifilia msalabani ili niokolewe, na asubuhi ya leo naomba msamaha wako. Damu yako Yesu Kristo iliyotirika pale msalabani inioshe tena. Kwa jina la Yesu Kristo naokoka nikiamini. Amen. Baba, nakushukuru kwa mpendwa huyu ambaye ameokoka, ambaye amekurudia asubuhi ya leo. Naomba kwamba Bwana msimamishe kiwokovu, mwelekeze kwa kanisa ambalo litakuabudu kwa roho na kweli. Baba, mpe mchungaji atakayemchunga vema, na zaidi Baba, na mjaze kwa Roho wako Mtakatifu, mwelekeze katika njia zote ili akutumikie miaka yote, hata rudi nyuma tena, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Umeokoka, wacha Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu na akuongoze kwa yote. Niwapo umeokoka asubuhi ya leo, umerudia Mungu asubuhi ya leo, ningependa ufanye hivi. Niandikie tu ujumbe hapa. Either niandikie kwa simu yangu, either WhatsApp ama SMS, na kupa nambari yangu ya simu, ama vile vile pia unaweza niandikia chini ya video hii, uniambie tu kwamba nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nambari yangu ya simu unaweza nipigia simu na kadhalika ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Unaweza semezana nami pale na itakuwa vema zaidi. Na vile vile kwa yule ambaye anasema Victor, ningependa labda nina swali nataka nikuulize, nataka tusemezane kwa pamoja, tuombe kwa pamoja, kuna jambo la kusumbua, wataka tuombe kwa pamoja. Na zaidi pia wasema Victor, ningependa kuwa baraka kwa huduma hii, ningependa kuwa baraka kwako pia, ningependa Mungu azidi kupanua huduma hii. Kwa hiyo basi kama uko pale, nambari yangu ya simu unaweza kutumia pale, ndio nambari ya M-Pesa ni 0722 24 39 49. Kumbuka nambari hiyo iko na WhatsApp, iko na unaweza piga na kadhalika. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Kwa Kiswahili tunasema 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa pia bila kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele hapo chini, inamaanisha ni inaitwa notification bell. Na baada ya pale unaweza copy the link hapa juu, kuna link, just copy and share, niweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikawa nahisi kwamba God is restoring your lost opportunities. Zile opportunities ambazo ulipoteza, Mungu anakurejeshea tena. Usipoteze tena. Mwamini Mungu akuhekimishe na utapass, utapita, utafaulu, utafanikiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Na zaidi unapofanikiwa, usisahau Mungu, usisahau kutoa fungu la kumi, usisahau kutoa sadaka ya shukrani, usisahau kumwambia Bwana ni wewe uliyenifanya kwa jinsi nilivyo. Kwa hivyo make sure umefanya hivyo na Mungu akutende wema. VMM, kipenda Victor Mandala, nipate na 0722 24 39 49 na subscribe chini ya video hii na Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Bye bye.